Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, chaneli ambayo inaendelea kukupa faida juu namna gani unaweza ukajitibu mwenyewe. Ni chaneli ambayo imetoa faida kubwa sana sana. Napigiwa simu nyingi kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, watu wanafaidika na huduma hii. Ni huduma ambayo wewe mwenyewe ukijitahidi kufuatilia mada hizi, vipindi hivi, wallahi lazima na ukawa unafanya mwenyewe, Allah hawezi kukutupa, kwa sababu yeye mwenyewe amesema man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, mwenye kumtawakali Allah, kumtegemea Allah sawa sawa, Allah atamtosha. Sasa watu wengi wanakimbia kimbia huduma, yani mtu anafanya huduma siku moja ya pili anakimbia mpaka unamshangaa, anataka apone siku moja hiyo hiyo akifanya dua au akifanyiwa. Fanyeni subira, jifanyeni huduma, jifungueni nyinyi wenyewe, Allah anawafungua tu mkimtawakali. Acheni kuwategemea watu, mtafeli. Watu wana shida mbalimbali, tunawaelekeza kupitia chaneli hii. Watu wako nchi za nje huko, unawashughuli, unawasomea dua, ima unawapa maelekezo wanafanya wenyewe, na Allah anawafungua wenyewe, wana appreciate na wanakupa mrejesho kwamba shekhe, kweli kabisa tulikuwa tumekuwa wajinga. Kila ukipata katatizo kadogo mpigie shekhe, shekhe mwenyewe yuko nchi mbali, yuko mbali, unahangaika kweli namna gani utapata huduma, lakini kupitia chaneli yako tumefanya wenyewe kwa kweli. Ukipata shida wala una wasiwasi, una hofu aina yoyote, unakaa wewe mwenyewe unafanya dua na unakaa sawa. Allah tulipe sisi pamoja na ninyi. Watu wana shida nyingi sana sana. Nimefanya kazi hii, huduma hii ya media, kupitia media nimebaini watu wana shida sana, hasa watu wako nchi za nje, watu wamehusudiwa, hasa wanawake. Wanawake wengi wamehusudiwa sana na sihiri, lakini watu wanahusudiwa na watu wa nyumbani. Tunawahusia pia na nyinyi, itaqillah, muogopeni Allah. Ndugu yako huyo huyo ndiye anakusaidia, ndugu yako huyo huyo ndiye unamdhuru, huyo huyo ndio msaada mkubwa kwako, lakini huyo huyo tena unamdhuru. Huyo huyo amekuja nyumbani, amesaidia nyumbani, wewe umefanya husuda, lakini ndugu yako huyu alafu unamdhuru, anakaa kwa mateso, anahangaika, anateseka, au wengine wapate usingizi, wengine wanauma maradhi ambayo mpaka wanakata tamaa, wameagiza dawa, dawa zimewaendea, lakini bado hawajapona. Ndugu zangu, nakuombeni sana, ombeni sana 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 channel hii muisapoti katika hali yoyote. Support kwa kusubscribe na kucomment na pia kushare katika magrupu mengine, ili watu waendelee kupata faida ya kujihudumia. Leo nakuletea dua. Dua hii ni dua muhimu kabisa ambayo nitakiwa tuitumie, kwamba sura hii ni sura ambayo inafungua uchawi kwa wepesi zaidi. Katika sura ambazo zinafungua uchawi kwa wepesi zaidi, sura hii ni muhimu kabisa Waislamu kuitumia katika maradhi. Watu tumeumwa, watu tumeshindwa namna gani tutamaliza matatizo, lakini Qur'an tunayo, na Qur'an hii Allah mwenyewe naye amethibitisha kwamba ni shifaa, tena ni shifaa linasi, alafu ni shifaa kwa waumini, yani ni shifaa kwa kila mtu na ni shifaa kwa waumini. Sasa kama yeye mwenyewe amethibitisha hii ni shifaa kwa watu na ni shifaa kwa waumini, inaponya maradhi ya moyo, inaponya maradhi ya magonjwa, inaponya maradhi ya stresi, inaponya kila aina ya tatizo ambalo unalo. Una shida imeshindikana vipi, we chagua sura ya kusoma tu ambayo Allah atakufanyia pesa. Lakini sura hii nakuleteni leo ni sura ambayo inaingia pote. Una shida aina yote, maradhi, mashida yote yameshindikana, basi kaa usiku, ima kaa muda wote wa faragha, alafu usome sura hii. Ni sura ya 94 katika mpangilio wa masafu. Hii sura ni sura inaitwa Asharh, surati Asharh ambayo wengi tumeizoea kusema Alam Nasiraha. Sura ya 94 katika mpangilio wa masafu, ni katika juzu amma. Ni sura muhimu kabisa Waislamu kuitumia katika kujifungua uchawi kabisa. Nakwambieni Waislamu, ukaisoma hii sura kwa ikhlasi Naye maneno yanapita kwenye moyo wako, wallahi lazima uone tatizo lolote la kichawi. Yaani ni rahisi kweli kweli, linafunguka biidhnillah. Watu wengi tumekosa tu subira na mazoea ya kutegemea watu. Utaona hata watu wengine unamsaidia, unamfanyia dua, Allah anaanza kumfungua kabisa, anaona sasa anafunguka, lakini huyu huyu tayari tena ana mtu mwingine tena, mara anamtumia madawa, ana mtu mwingine tena, mara anamtazamia, ana mtu mwingine tena, mara anamfundisha nyota, anamfundisha nyota, mara mtu mwingine tena, mara anamfundisha ndoto. Yani mtu ana mix mix mambo. Mnafeli sana nyinyi watu ambao mko kwenye mandoto ndoto, mnajifunza eti mandoto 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 mandoto. Haya hayawasaidii lolote, nawaambieni kabisa. Kila siku nawaambia, yani wewe ukiishi maisha ya kufuatilia ndoto zako utafeli sana katika maisha. Nakwambia wote ambao mmefuatilia ndoto, kila mmoja ajiulize, mkishafanikiwa? Nyinyi mnasomesha ndoto pia katika media. Sawa, sio vibaya, ni elimu Allah amewapa pia. Lakini wengi sasa mmeaminisha hizo ndoto. Watu wengi wanaoteshwa na mashetani wa kijini tu hao. Majini wanakaa kwenye miili yao, na jini anaangalia kile kitu unachokipendelea sana. Ukiwa unapenda sana mambo fulani, hayo hayo kila saa na yeye anakuotesha, alafu huyo huyo tena anakufikirisha mpigie simu shehe yule, muulizie njua ndoto hii. Basi watu mmeishi kwa ndoto hizo, wengine mnadanganywa, huyo utapata shida, tabii tukufanyie dua ili kusudi uwe sawa, utume sadaka. Ndio maisha watu mnaishi Waislamu, matatizo yenu hayaishi bwana. Wewe una ndoto za kweli kweli, wewe nani? Una ibada gani mpaka uwe na ndoto za kweli kweli, kuwa unaota ndoto vitu vinakuwa? Watu wana hofu bure. Hebu acheni mambo hayo, rudini kwenye Qur'an, rudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuponyeni tu vizuri kabisa, mtakaa sawa. Na matatizo ya riziki na kadhalika yatakaa sawa. Riziki inakuwa ngumu kwa sababu sisi sio wa kweli, sisi sio waadilifu, sisi ndio wazinifu, sisi ndio watu wa ovyo. Sasa riziki inakuwa nyepesi. Qur'ani tumetelekeza, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nyumba inayosoma Qur'ani Allah anajalia kheri nyingi katika nyumba hiyo. Kheri nyingi katika nyumba hiyo. Hatusome Qur'ani katika majumba yetu, bado sisi ni watu wa kulalamika. Kwa ndugu zangu, nakuombeni sana, hii sura muitumie katika kujifungua uchawi wa aina yoyote. Sura hii ukiisoma lila, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam nashrah laka sadraka, atukukunjulia kifua chako. Hapa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atukukunjulia kifua chako. Wa wada'na anka wizraka, atukukutua mzigo wako, alladhi anqadha dhahraka, mzigo ambao ulivunja mgongo wako. Yani ni maneno ambayo ukiyatumia katika shida yako ya aina yoyote, hasa nyinyi ambao mna shida ya eti mtu anasumbuliwa na kifua, kifua kinabana, kila kifua kinauma, itumieni basi hata hii aya ya kwanza, alam nashrah laka sadraka, alam nashrah laka sadraka. Je, atukukunjulia kifua chako? Basi na unatia nia kwamba Allah pia akufungulie kifua ambacho kimebana, kinauma, kinasumbua. Tuitumieni Qur'ani jameni. Watu wengi wamefaidika, lazima tuseme kwa kusisitiza sana. Wengi mmekariri madawa, oh, unatumiwa dawa kwa gharama kubwa, bado tatizo lako haliishi. Eti Qur'ani imeshindwa, eti dawa ndio itaweza. Watu gani nyinyi? Waislamu gani nyinyi? Yaani Allah ambaye amethibitisha kwamba Qur'ani hii kwanza ni mubarak, liyadabbaru ayati. Hey, Qur'ani hii ina baraka. Watu tu wazingatie aya zake, watu wafate maamrisho, waache makatazo, basi tu. Lakini kwa sababu sisi tumezoezeshwa kutegemea watu, ndio maana unaona mambo yetu yanazidi kuwa magumu kila leo. Yaani unashangaa mtu unamfanyia dua, lakini huyu unaona anabadilika badilika, mara anakwenda huku, wengine wanaona tena kwa waganga, mpaka unashindwa kuelewa. Sasa wewe utafanikiwaje ambaye unamchanganya Allah? Na Allah amesema faliyu'minu falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, waniamini mimi, waniitikie mimi na waniamini mimi ili wapate kujibiwa dua zao. Wewe Muislamu ambaye una mix mix mambo, lazima utafeli tu katika maisha ya dunia. Sasa maisha ya akhera unakwenda kufeli zaidi. Kwa hiyo itumieni sura hii kwa ajili ya kujifungua uchawi wa aina yoyote. Bado lisha tu ya uchawi, kufungua matatizo yako ya aina yoyote yoyote. Allah amesema wa wada'na anka wizraka, tukakutua mzigo wako. Fa inna ma'al usri yusra, pamoja na uzito kuna wepesi. Inna ma'al usri yusra, karudia tena, hakika palipo na uzito pana wepesi, bimaana pamoja na uzito kuna wepesi. Kwa hiyo bado hata aya hizi, aya hii ya 5 hii na aya ya 5 na 6 hii, unaweza pia ukaitumia kwa ajili ya kufanya wepesi jambo lako lolote lililokuwa gumu. Unakariri kifungu hicho kwa nia na ikhlasi, Allah atakufanyia wepesi jambo lako.
Tumeacha Qur'ani, tunategemea watu. Fa idha faraghta fansabi, anasema utakapokuwa faragha, yani uko mwenyewe mwenyewe, basi fanya juhudi hapo, yani jipinde kweli kweli. Kwa hiyo nao kwa kuwa nao umetumia muda wa faragha, uko katika pengine umesimama usiku, pengine uko sehemu umetulia mwenyewe, basi tumia sana kujipinda, yani kujinyenyekeza kwa Allah ili akuondoshee matatizo yako ulionayo. Wa ila rabbika farghabe, na kwa Mola wako shughulika sana. Shughulika sana kumtafuta Mola wako, kufuata yale ambayo amekuelekeza. Shughulika sana, bimaana usikae tu wa Waislamu unapita siku hujasali, alafu unataka wewe ukisomewa dua tu upone. Muislamu utoe sadaka, unataka wewe wakufanyie. Allah anasema wa ila rabbika faraghabe, na kwa Mola wako mlezi shughulika sana, shughulika naye sana, bimaana yale alikuelekeza fanya, yale alikukataza acha kabisa. Qur'ani itatusaidia, itatuponya. Qur'ani haiwezi kutuponya wakati sisi tuna mix mambo. Jitumieni sura hii kwa ajili ya kujifungua uchawi na kwa ajili ya matatizo ya aina yoyote ambayo unahisi wewe yanakusumbua. Wenye maradhi ya mgongo unaweza ukakariri tu alladhi anqadha dhahraka, kwamba Mola ambaye alimtua Mtume salama mzigo wake, mzigo ambao uliokuwa umevunja mgongo wake. Wa wadana anka, anasema warfa'na laka dhikraka fa inna, hapana, sema alladhi anqadha dhahraka wa wada'na anka wizraka, tulikutua wewe mzigo wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi anqadha dhahraka, mzigo ambao ulikuwa umevunja mgongo wako. Tumia hata basi wewe una matatizo ya mgongo, migongo eti inasumbua watu mnahangaika, wewe kariri tu basi aya hiyo ambayo ni aya ya tatu, alladhi anqadha dhahraka, alladhi anqadha dhahraka, kwa nia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtua mzigo ambao ulikuwa umevunja mgongo wake, lakini wewe unaitumia hiyo pia kuondosha matatizo kwenye mgongo wako. Uweze kutumia hiyo, tumia fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra. Hiyo tu kariri basi hiyo tatizo lako lolote, mgongo umeshindikana, maradhi yameshindikana, tumia basi dua kusoma sura aya hii, unakariri sana, unarudia sana. Wallahi ukisoma kwa ikhlasu ina athari kubwa kwa majini wala ambao wamekatalia kwenye mili, ina athari kubwa kwa uchawi namna gani umefungwa. Nakwambia ndugu zangu Waislamu, tuitumie Qur'ani kwa faida. Qur'ani ni kitabu tumeletewa sisi, lakini sio kwa ajili ya kusalishia tu na kusoma, ni kwa ajili ya kujiondoshea matatizo ya aina yoyote. Tuitumie sura hii kwa ajili ya kujifungua uchawi na kurekebisha mambo yetu ambayo tunahisi ni magumu. Unasimama ukiwa faragha na ima unakaa ukiwa faragha, basi unasoma sura hii kwa ikhlasi. Nakuombeni sana msubscribe channel yetu kwa ajili ya kutusupport, lakini pia comments ni muhimu, andikeni. Na wale ambao mnafanikiwa baada ya kuwa tumewapa elimu hii, basi nakuombeni mwe mnaandika, basi mimi kweli niko na tatizo hili, lakini tatizo hili limekwisha kwa sababu hii, ili kuwajenga watu wengine ambao wanahamahama, wanahamahama. Yani leo yuko kwenye akida sahihi, kesho tena anaona huko hamna, mbona huko sijapona, anaenda tena kwenye upotovu, anahangaika, watu wanahangaika, watu wamehangaishwa tena ndoto, watu wanahangaika paka unashangaa. Lakini ukiandika kwenye comments, kweli Sheikh, mimi nimepata hivi, nimefanya hivi, nikawa hivi, watu wanasoma zile comments pia zinawasaidia kuwabadilisha. Eti mtu kila siku anaota vitu anaviona, eti kila mtu akimfanyia kitu maadui zake eti anaona, eti yeye anaona maadui. Watu wamehangaika na ndoto hizo, shetani anawapambia tu, nawaambieni huyo huyo jini mchawi kwenye mwili wako ndiye anakupambia pambia maneno, utaendelea hivyo hivyo, lakini matatizo yako hayatoisha, utahangaika kweli. Fanya maamuzi kwanza ya kuondosha hicho kitu. Muislamu utakuwa unakuona kitu kinakuotesha otesha mambo ya hovyo hayo. Eti kile wewe unaona maadui zako, unaona wanachokufanyia, na hiyo inakusaidia nini? Ondoseni vitu hivyo, muishi salama, muishi kwa adhkari. Watu wanaishi kwa adhkari, wako salama na wako strong. Lakini watu mnahangaika na mandoto, ni watu mnahangaika kila siku. Allah tuongoze sana, atuwekee mambo haya katika nyoyo, na hiyo sababu ya kutubadilisha. Yeye ndio mwenye kubadilisha, hakuna mwenye kubadilisha ila yeye. Wa ma'alaina, na kuombeni msubscribe channel hii kwa ajili ya kusupport. Wa ma'alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.